Ndio safari ya tembo kutwa na dindisha mkonga.
Kutwa nadindisha mkonga.
Ah! Eh bwana.
Ndugu yangu wadamu nasema kutwa nadindisha mkonga.
Vipi?
Eh bana.
Mkonga bwana, hiyo nyimbo inasumbua.
Eh? Lakini mimi kuna kanyimbo kamoja na kapenda sikwambie mtu.
Hiyo nyimbo gani?
Ah, si nyimbo ya juzi. Kaimba mtoto wa Tandale huyu. Eh? Eh?
Watandale.
Chen ken ken. Karantini, ken karantini. Mama.
Hiyo nyimbo ya mda.
Karantini bwana hiyo. Ah, we bwana wewe.
Sasa hivi ni mwendo wa kudindisha mkonga.
Basi.
Basi
Ndio basi, hebu tuachane nayo mambo. Unajua ndugu yangu wewe, nikiangalia hapa mjini kote mpaka watu wanajiuliza, kwani mimi na wewe tuko hivi? Eh? Tumekuwa ndugu sasa. Unaona?
mimi na wewe ni ndugu wa damu, damu moja,
Damu moja, damu moja. Yaani kama kidole na pete, kidole na pete haviachani.
kama chai na chapati mbili, hatuwezi kutengana kabisa.
Na chapati mbili kama kawaida yako, haiwezi kutengana. Sasa ndugu yangu nikafikiria mimi bana, mpaka mamangu ananiulizaga, kwa nini wewe na yule jamaa mmeshibana sana kuliko hata ndugu zako? Naambia yule ni zaidi ya ndugu, kwa sababu damu yangu na yake vimeshikana.
Yaani mimi na wewe tunashibana mpaka tumbo linauma, tunashibana eh,
Tumeshibana. Kwa sababu ushaona eh? Yeah, kwa unachokula na mimi nishakula.
kabisa.
Ukila nimekula.
Mimi yani chako changu, changu changu,
Chako chako changu chako.
eh, mimi na wewe ni ndugu.
Si ndio tulivyo mimi na wewe? Sasa nikakaa nikafikiria, sasa hivi jua linawaka sana. Ndugu yangu sikufichi. Mpaka unaona bahari sasa hivi imehama, imeenda Zenji, imeenda Chake Chake.
Unguja,
Kigamboni pale ukienda nani? Ukienda wapi Mikadi sio wapi?
eh, maji yako Unguja.
Hamna maji, maji yamehama yote. Siku ya tatu sasa hivi. Siku ya tatu. Kama mnavyojua jua linawaka sana. Unaona bwana. Lakini hali imekuwa mbaya sana. Sasa ndugu yangu mimi nimekaa ghetto sielewi. Nikasema ndugu yangu nani hapa mjini? Lakini ndugu yangu mimi sikufichi. Wewe ndio bonge la mtu hapa mtaani. Kwanza mtu wenyewe refu, Mungu akujalia kila kitu.
Mimi
Una uwezo, bonge la bwana.
bonge la bwana eh.
Unaona bwana. Sasa nikafikiria nikasema hapa sina maisha, hali imekuwa ngumu. Kama mnavyojua kazi zetu za kusogeza maji, tunahamisha maji.
Maji
Maji tulikuwa tunahamisha kama kawaida tunakumbuka. Ndio kazi zetu tuna
eh, nakumbuka maji yalikuwa watoto huko Pacific tunapeleka Ifakara, watu wakalime mpunga Kilombero, wakalime mua eh, Mbeya waende wakalime eh, kabisa, Mawese manini, ndio
Ifakara, Kilombero wakalime miwa, wakalime miwa, tunapeleka wapi? Shinyanga, wakalime mchikichi. Kigoma tunapeleka wanalima mchikichi, Mawese unaona. Kwa sababu ya kazi yetu ya kusomba maji. Sasa kazi ile sasa hivi imekuwa ngumu. Haingizi pesa na tumejitahidi kusogeza maji yameshindikana. Kwa hiyo kule inaonekana sasa hivi tupo tupo tu tuna kazi mtaani. Nikasema hapa nikapiga hesabu. Ndugu yangu ambaye mimi naweza kanisaidia ni wewe.
hesabu za kugawanya na kujumlisha ukatoa.
Nikatoa darasa la kwanza hiyo.
Mimi na wewe ni ndugu wa damu.
Ndugu damu damu. Sasa ndugu yangu nikafikiria unasema nije kwako, angalau unasema hii tu.
200,000
Ah, 200,000 ya nini? Hii.
nini hiyo nini eh,
Hii 2,000 tu. Mimi sitaki 200,000 tuhamishe maji baba, hatuwezi kuhamisha maji, yameshashindikana.
2,000
Kwa buku mbili, buku ya kwanza, buku, lakini sio buku kitabu.
buku mbili.
Sio buku kitabu, 1,000.
Ah, si buku.
Maki rais ashasema tusiite buku, tunaita 1,000.
Ah, kweli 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 eh,
Kutokana na hali ilivyo. Unaona bwana. Sasa nikataka kuna shilingi elfu hizi 2,000, mimi nikaangalia ni maki tangu jana mimi sijala ndugu yangu, sikufichi.
una ubao, mama anaumwa.
Hali ya mama yenyewe unajua mama sana umwa sasa hivi. Kwa nisaidie 2,000 tu.
Kwa hiyo mama jana amelala na ubao, chaki, vitabu.
Amelala na ubao, chaki, vitabu, tumbo lote tumechora chora. Ni maandishi tu. Hamna chochote huko ndani. Kwa nisaidie shilingi 2,000 ndugu yangu, nikaangalia namna kule na bi mkubwa nini tupate chochote kitu. Unaona bwana. Mimi na wewe ndugu.
Sawa sawa, mimi na wewe ni ndugu, lakini sasa muda
Kama mkojo na mafia vya chani, ukienda kujisaidia lazima tutakojoa tu.
yote kwa mara moja kabisa kabisa. Lakini sasa muda ambao umekuja muda mbaya. Kuna mama alikuwa anakopesha sabuni mtaa pili.
Kwani muda mbaya, muda mbaya.
Muda mbaya umekuja, muda wa asubuhi kama hivi, watu wanachukua madeni yao.
Asubuhi inakuwa muda mbaya.
Kuna mama alimkopa sabuni mtaa wa pili,
Sasa
nilifua sabuni mwezi mzima nikamaliza, kila kija
unamkimbia nakujua michezo yako hiyo.
nakimbia, umeona,
Mara
nakimbia. Leo bwana nimejichanganya, nakimbia tu,
Umejichanganya umekuwa chokaa, umejichanganya umekuwaje? Chokaa.
nilichanganya na marangi eh, nakimbia nakimbia, nakutana na
Kakudaka.
bwana, ikabidi nichukue tu shilingi 2,000 nimpe.
Kwa umemlipa 2,000.
Kwa hiyo ile 2,000 yenyewe ndio ilikuwa hiyo hiyo ndio iko mfukoni, hiyo hiyo ndio habari iko. Kwa nikasema basi hamna namna, ujue kuishi na deni nalo japokuwa ni sunna lakini deni pia so dawa deni kulipa.
Wewe huwezi kuishi na deni, deni si mwanaume utashije na deni bwana?
Ah, we deni mwanaume, deni mwanaume, ah, deni wa kiume, kikoba wa kike.
Mwanaume, deni mwanaume, huwezi kuishi na mwanaume. Kikoba wa kike.
Ah, sasa hapo sawa, hapo sasa naanza kukubali.
Bora kaishi na kikoba.
Kwa hiyo bwana ndio ilikuwa hivyo.
Kwa kalipa.
Umeona? Kwa hiyo nisha ile hela nimempa mwenyewe.
Kwa hapa nilipo hapo mdogo wangu mimi labda si tuchukue kiatu tukauze.
Ah, kiatu chenyewe hicho baba inaonekana kijaenda nani, hujapeleka gereji.
Yaani yeye kweli hata kaosh, kaosh sijapeleka.
Hata usafi hakijafanyiwa. Ah, kaoshi, kaoshi.
Kaosh.
Hakijafanyiwa usafi.
Sijapeleka kaosh. Ndio hivyo hali ngumu.
Kwa
Ameambiwa mzungu hali imekuwa mbaya.
hali ngumu yani sasa hivi kigonga hivi haigongeki kama tofali, kama chuma.
Yaani kama chuma. Hali ngumu na wewe umekuja unaongeza ugumu. Sasa kama hali ngumu namna hii wewe utasema nini ngumu? Una ubao.
Kwa hiyo ilikuwa laini nimekutia ugumu.
Mimi kidogo nilikuwa kidogo afadhali.
Soft soft. Kwa nimekutia ugumu. Kwa nishafeli tayari.
Yaani ndo hapo yani sina pesa.
Mimi na wewe ndugu lakini
Mimi na wewe ni ndugu.
kama kobe na gamba lake.
Na gamba. Yaani ukitoa kobe ukisema mtu wa gamba, huyo sio kobe hajatimia.
Sio kobe maana anaishi na gamba lake.
Mimi na wewe ni nyumba na mlango.
Na mlango, hatuachani.
Kila nyumba ina mlango.
Baba mimi najua. Najua hauna ndugu yangu.
Sina kweli.
Ngoja ngoja niende.
Yaani mimi bwana ningekuwa nayo ningeshakupa.
Kwa hiyo ujipige hata 500 basi 500 hauna.
Jelo
Jero tu. Ah, so, 500.
500. 100, 200 mpaka 500.
Sio tano.
Sina kwa kweli sina.
Ah, sawa ndugu yangu bwana.
Sawa.
Ngoja niende basi nikahangaike hangaike huko.
Haina tabu, haina tabu.
Sawa.
Msalimie bi mkubwa.
Ah, zimefika hizo. Mimi na wewe ndugu lakini.
Msalimie mama. Mama siku hizi mletei matunda.
Umletee matunda.
Bwana ni maisha magumu.
Kazi nyingi.
Wewe ni ndugu wa damu, mgeni huyu.
Ndugu mgeni huyo, mgeni.
Wewe si uondoke?
Baba naondoka.
Wewe ondoka.
Mgeni huyo.
Au ni mgeni wa kwangu mimi. Vipi baby, vipi?
Poa.
Angalia umekuja ghafla ghafla asubuhi mapema mapema vipi?
Yaani bibi wangu nimekuja hapa na shida. Kuna shughuli ya maisha hapo mbele. Na mimi kanialika na mimi ndo kama unavyojua. Si unajua lakini baby. Kwa hapa nilikuwa na shida ya shilingi 20,000.
Nakujua yako. 20.
Niende kanunue kijola, niende saluni, nikapake na makeup.
Kijola.
Baby nakuomba, mbona unanifanyia hivyo?
Mimi kwa jinsi ninavyokupenda wewe. Siwezi na naanzia wapi kugoma?
Mimi ndio maana nakupenda sana bibi wangu. Yaani da.
Hiyo 20,000 inatosha.
Inatosha baby.
Inatosha kweli.
Mm.
Basi hizi 10,000 10,000 mbili, si ndio?
Ndio.
Hasa makeup mimi nikuongezee. Nataka ukapige makeup. Na kuongezea shilingi 5,000.
Ah.
Piga kelele kwa kijola yake wewe.
Wewe! Bye baby eh.
Baba 2000 una. 2000 una. Ila 20,000 unayo.
2,000 sina.
Ukaongeza na 5,000 juu.
2,000 sina na 20,000 hiyo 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 ilikuwa mfukoni.
Na 5,000 ukaongeza.
Hiyo 5,000 ilikuwa mfuko wa kushoto.
Mimi nawe ndugu, ndugu lakini kuliko hata huyu.
Mimi na wewe ni ndugu wa damu. Mimi na wewe ni ndugu.
Ndugu.
Hatugombani.
Ah, tunapatana. Ila 2,000 una.
Mimi hiyo 2,000 mimi sina.
Sawa ndugu yangu. Huo ndio ndugu.
Ndugu yangu kabisa wa damu.
Kufaana kabisa.
Kufa kufahana.
Asante sana ndugu yangu.
Mimi na wewe kama damu na mkojo. Mimi na wewe blaza ndugu.
Kama matofali, simenti na mchanga.
Kabisa kabisa, mimi na wewe ni ndugu.
Sawa baba.
Sawa sawa blaza. Sawa sawa.
Kwa hiyo baby.
Basi ndio hivyo wewe nenda.
Basi baadaye eh?
Yaani ndio 20,000 imeondoka mdoso, ungekuja ungenishawishi kama mwanamke na wewe ningekupa 2,000 2,000 ungenishawishi, umeongea maneno kidogo. Jamani si wanaume si jamani. Kwani kufa kufana jamani ndugu.